La sivyo nakugongea promo moja ya kufa mtu. Yaani nakugongea promo yani mpaka serikali itajua kama wewe mchawi, wewe mwizi. Yaani wewe hapo serikali yako itajua kama wewe nani. Sababu najua unajingatangata afu watu hawajui nani. Kabla sijakuharibia nitaka mzigo wetu.
Maiti?
Ndiyo maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi Dasofa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
Du! Mungu wangu. Polisi tena? Lavani mimi. Tausi.
Habari zenu jamani?
Salama.
Mko poa? Mbona mnajibu kigonjwa gonjwa sawa?
Tuko poa.
Mko poa eh? Na nashukuru. Nani Sofa? Umezao cha upepo eh? Cha upepo ungetusubiria kidogo tuzungumze mazungumzo ya kitu uzima. Maana Waswahili wanakuambia mtoto mdogo akai na hela, mtoto mdogo anakaa na nya kwenye pampas. Kwa ungekaa pale hata ujijambie peke yako. Si tusisikie mijambo ya mtoto mdogo. Kaa hapo eh. Nani umesikia?
Lavani kimbia.
Tausi. Tausi.
Ni mimi lakini sio yule wako tena. Utauawa, kimbia.
Kwani kuna nini? Sawa. Basi nichukue tuondoke wote.
Hapana, haiwezekani. Kwa sasa mimi ni roho.
Roho?
Ndio hivyo, huwezi kunishika wala kuniona nikiamua. Najua yote yalotokea hujakusudia. Ila nitakulinda kama ulivyohitaji kulinda maisha yangu. Kwa sasa kimbia na uende mbali na hapa.
Sawa.
Nikwambie tu kitu, labda nikwambie tu. Sofa, mimi bwana binafsi nilikuwa nikikuona, kila nikikuona, moyo wangu waga unaenda pembeni. Unatoka nje ya malengo. Unaacha figo, unaacha bandama. Sasa nikasema leo nikutolee tu ukimya. Binafsi mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Na sio mpenzi tu kwamba uwe mpenzi mtazamaji, uwe mpenzi mwangaliaji, uwe mpenzi kitovu cha uzembe. Hapana. Nataka uwe mpenzi wangu, yani mapenzi ya ambayo yenye masambwe. So which can I do it? I want to you closing, yani closing you, me and you. So Naomba unielewe kwenye hilo.
Umemaliza?
Wakati naanza sijakwambia, ni shobo zangu tu za kulopoka lopoka, nikaamua nikusimamishe tu kwa ni sasa samani kwenye hilo. Nisamehe. Ila binafsi nahitaji uwe karibu na mimi binafsi, kwa sababu naona upweke una shida. Upweke mwanalana, mjalana mkumbatia ukuta. Kumbatia mito kitakukuta. Cha bwana ukuta kwenye mkukuta.
Kiufupi tu mimi sikuhitaji. Isitoshe wewe ni mtu mzima alafu ni mume wa mtu.
Nikwambie tu kwenye utu uzima, umri utu uzima ni wangu mimi, na wewe ni mdogo. Kwa kwenye umri wako na umri wangu tutachanganya tu tunapata kibaba. Ababa ujaza kibaba, umenielewa eh? Kwa wako na mimi tunajaza mbwenye masaa mbwenye. Na turudi kwamba kwa mimi ni mke wa mume wa mtu mpaka mke wa mtu naye najichanganya. Useme mimi ni mume wa mtu, mimi sio mume wa mtu. Mke wangu mimi nimeshamfukuza. Chanzo cha kumfukuza mke wangu ni muuaji. Amemuua Tausi, kisa ametoa mimba. Umenielewa eh? Kwa mimi binafsi nimeamua kumwambia afungashe kile kilichokuwa chake, go home. Nimemwambia no job, go home. You should sapia, amesapia at home. Kwa ndio maana nakwambia kwamba cha msingi ni wewe uzingatie tu. Kuzingatia kwanza, weka hebu weka namba. Weka namba hapa. Weka namba yako ya simu. Ni kutoa hofu kingine kwamba sio kwamba mimi ndio nimemtia mimba Tausi. Tausi ametoka na mimba huko alipotoka, amekuja kwa mke wangu, amemtoa mimba, ndio bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo usije ukajua kwamba mimi nimemtia mimba Tausi. No, that is not my fault. That is not my concern, that is not my sin. Umenielewa eh? Kingine, hebu hii utaweka vocha. Weka vocha. Asante cha upepo eh? Basi haya, bye.
Tuondoke ndugu yangu.
Ah, Bwana Mambwende. Tajiri.
Ah.
Ah. What's poppin?
What's good?
What's poppin?
What's good?
What's poppin? Vipi tajiri?
Safi, kwema ndugu yangu.
Ah, kwema ndugu yangu. Mbona ya wapi?
Ah, bwana wewe acha tu ndugu yangu. Pilika pilika hizi za mtu mweusi hizi ndugu yangu, kunafika kipindi yani mpaka unaonekana wewe mweu. Hapa naenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna kesi naenda kumshtakia mtu.
Kesi gani hiyo ndugu yangu?
Ah, kuna kijana mmoja yule torutoru hivi anajiita Lavani bwana, huwezi amini. Chumba chake kinatoa harufu, naambiwa kama anafuga paka au anafuga nyau au anafuga taka. Kwa hiyo hapo unavyoniona naenda kwa mwenyekiti, tuende tufanye juu chini, ule mlango tuvunje, tutoe ule uchafu uliokuwepo mule ndani, tujue tunafanya nini. Kwa hiyo hapo unavyoniona naenda kwa mwenyekiti.
Sasa mbona huyo Lavani unaambia unamwongelea wewe hapa? Mimi nimemwona mtakati hapo kwa mzee Mchome, ndo kaenda huko sasa anakimbia.
Unasemaje?
Ndugu yangu anakimbia.
Sasa nakimbiaje wakati chumba chake kinatoa harufu? Hebu twende.
Wewe ni nani? Na mbona unaita jina langu afu bila mimi mwenyewe kukufahamu?
Mimi ni maiti ya mtoto wa mfalme wa eneo hili. Wewe umetokea wapi na huku umefikaje?
Kiukweli mimi nimetokea huku na nilikuwa tu napita hapa nakimbia, lakini nimefika hapa kwa sababu ya kujificha. Kwani hapa mimi niko wapi?
Hapa ni gizani na hapa wanaishi watu waliokufa tu. Nashangaa kukuona hapa wakati wewe ni roho na mwili.
Sawa. Basi mimi naomba mimi niondoke kwa sababu mimi sio maiti.
Ndio njia ya kurudi. Ulikotoka ni kulala kwenye kaburi langu.
Usimfuate.
Tausi, Tausi, Tausi analia, Tausi, Tausi anahangaika na dunia, alihangaika muda mrefu kutafuta ujauzito, na leo amebaki na simanzi, hajashika hata mtoto. Alimuamini Umi kama mkunga, kumbe sivyo, ni mshirikina. Akampa dawa dawa atibu maradhi yake, kumbe lengo lake kuharibu mimba yake. Yeah. Darkness Fantasy. Whoa, whoa, whoa. Darkness Fantasy. Yeah. Darkness Fantasy. Whoa, whoa. Darkness Fantasy. We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, we mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo tu, kumbe wewe hauna maana. Ulijua utafanya siri siri siri. We mama, Umi, Umi, unatesa watu we Umi, Umi, kumbe ni mshirikina. Hata mumewe aliumia baada ya kujua kwamba Umi ni mshirikina, akamua kutimua